نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Akthiru dhikra hadhimi ladhati, kumbukeni kwa wingi sana kile jambo ambalo lenye kukata kabisa starehe ya maisha ya ulimwengu. Wewe ndugu yangu, chukua mazingatio kwa watu waliopita huko nyuma. Kama ni uchumi walimiliki, kama ni wazuri walikuwa ni wazuri, kama walikuwa ni viongozi walikuwa ni viongozi, kama walikuwa. Mifano yote tunaifahamu, imetajwa ndani ya Qur'ani, imetajwa katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wote hao wako wapi hivi sasa? Wamo ndani ya matumbo ya makaburi, hawajui watatoka lini mpaka pale Allah atakapotoa ruksa yake ya kufufuliwa ndani ya makaburi kama yale. Tusionye kujuta, ya laitani qaddamtu lihayati, ole wangu mimi kwa yale ambayo niliyoyatanguliza katika uhai wangu. Uhai huu si lolote, si chochote, ni maisha ya muda mfupi, na Allah katahadharisha, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Wewe hujui utakufa, mimi sijui nitakufa, haiwezekani. Tunawazika ndugu zetu kila wakati, tunawatanguliza huko kuonyesha kwamba walitamani maisha, waliipenda dunia, lakini si makazi yao. Allah akawachukua kawaweka sehemu iliyokuwa ngumu, la ya'lamuha illa Allah, hali zao anazijua ni Allah peke yake. Wewe ndugu yangu katika imani, una yakini, unasoma kwenye Qur'ani, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, lakini utalipwa kwa kile ambacho ulichokuwa umekichuma katika mgongo huu wa ardhi. Man faiz, nani aliyefaulu? Faman zuhziha anin nar, yule ambaye atakayeepushwa na moto, ukawa mbali moto, wa udkhila aljanna, na akaingizwa katika pepo, faqad faza, huyu ndio aliyefaulu. Si mwenye mali, si mwenye vyeo, si mwenye kadha wa kadha wa kadha, yule ambaye mizani yake itakayomfanya pepo akaingia na akaepukana na moto, huyu ndiye aliyekuwa amefaulu. Wama alhayatu dunya, wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, haikuwa hii dunia isipokuwa ni starehe fupi yenye kudanganyifu. Ndugu yangu katika imani, hayo majuto hayo ni mabaya, ni magumu. Allah atusahilishie, atuzindue, tuone maisha haya si lolote, si chochote, bali maisha yetu ya uhalisia Allah ayajalie katika vifua vyetu, tuwe tunakujua maisha yetu ni maisha ya AKHERA.
صل وسلم وبارك.